Babu hapa anasema ya kwamba baba anaweza. Baba anaweza, hawezi? Na mbona sisi hapa Teso tusiseme Obela anasema baba anatosha? Sema Obela anasema baba anatosha. Ikiwa wewe unakubali kwamba baba anatosha, naomba weke mkono wako wa kulia juu. Weka mkono wa kulia juu. Na kwa sababu mimi ni wakili wa kuhitimu, naomba tuchukue leo kiapo. Sawa sawa? Weka mkono juu. Weka mkono juu kila mtu. Weka mkono juu. Haya, twende. Mimi Obela naapa ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 nitampa Baba Raila Amolo Odinga kura yangu. Mungu nisaidie. Asanteni sana. Huyu ni wakili Obela Oburu, kijana wa hapa Teso kutoka Malaba, na yeye ndio seneta wako. Mungu na awabariki. Asanteni.
Malaba eh! Malaba! Abonga jongore. Sasa ruore mama eko lemte saut kira sunga ja sonore. Kere biai. Sawa. Sasa kwa sababu mimi ni mzaliwa wa hapa, nitachanganya lugha kwa sababu wageni tumewakaribisha na tutaongea waelewe kwamba tuko nyumbani. Kwa hivyo mimi kwa majina naitwa Moses Emoru, aspirant wa Senator Busia. Na nataka tutembee hii safari, na kabla sijasema na sijanena, nataka niwabunie national anthem ya baba. Asiyeheshimu baba huyo si Mkenya, huyo ni adui wa maendeleo. Heko Raila. Tunaelewana? Twende pamoja. Asiyeheshimu baba huyo si Mkenya, huyo ni adui wa maendeleo. Heko Raila, rais wa tano nchi yetu Kenya. Tumeelewana? ODM inawezekana. ODM, Azimio, Azimio. Emoru your senator. Sawa sawa, asanteni sana.
Asante sana, asante sana, asante sana. Azimio! Azimio! Azimio la Umoja, inawezekana na baba. Azimio! Azimio la Umoja, inawezekana na baba. Kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii tukingojea wageni wetu wa heshima, tuendelee mbele. Tunaomba, nimeambiwa nialike President wa Women League ya ODM akuje aongee, tukingoja wageni wakuje, ndiye atakaribisha wageni, kwa sababu mama mwenye boma ndio anakaribisha wageni. Asante sana Mama President. DJ.
Anyongo Yesu we, weto mateso, anyongo papa, wa moyo kanga, anyongo chausu, papa yo.
Thank you, thank you. Yoga Teso! Yoga Teso! Asante sana. Jina langu ni Beth Syengo. Mimi ndiye rais ya wamama wa Azimio la Umoja. Mimi natoka kule Kitui County, Mwingi North Constituency, na huko tumesema ni Baba Raila Amolo Odinga. Yangu ni machache sana. Mimi kama kiongozi ya kina mama nimekuja kusema kina mama mpo? Kina mama hai! Kina mama hai! Basi nimekuja kukumbusha wamama kazi yetu kubwa sana, kwa sababu kina mama ndio jeshi ya Baba Raila Amolo Odinga, na kazi ya jeshi la baba la wakina mama ni mambo matatu. Unataka nikuambie mambo matatu?
Jambo la kwanza ni kutafuta kura za baba kila mahali. Mko tayari kutafuta kura za baba? Kazi ya pili ya kina mama ni kuhakikisha tumeenda kutoa hizo kura zote mahali ziko, kwa nyumba, kwa barabara, kwa soko, kila mahali tutoe, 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 tutoe kura za baba. Na la mwisho, kazi kubwa ya kina mama ni kuhakikisha, kwa sababu sisi ndio jeshi ya baba, hizo kura tumezilinda, tumezilinda, hata kama ni kuweka hapa, kuweka hapa, kuweka hapa, hata hapa. Azimio la Umoja, Azimio la Umoja. La mwisho ni lazima niseme hivi, kama kiongozi ya kina mama 2022 lazima wamama watokee kwa wingi, wachaguliwe. Tumeng'ang'ana sana kwa 2/3 na imekuwa ikituponyoka. Kwa hivyo ningeomba Kenya yote wamama watoke, wajitokeze, wachaguliwe wasimamizi wa ward, wachaguliwe MPs, wachaguliwe masenators na wachaguliwe magovernors. Maana kama kina mama tumeweka target ya vile tunataka wamama wachaguliwe badala ya kungojea kupewa viti, hata sisi tujitokeze kwa nyadhifa zote tupiganie viti. Na wanaume ambao wamejitokeza kusimama magovernors, tafadhalini chukueni kina mama wakuwe running mate. Hata urais wa mama wachukuliwe wakuwe running mate, ndiposa wamama wawe kwa viwango vyote vya uongozi. Ninawapenda sana. Tafadhali hapa Busia na Teso ni ngome ya baba, chama ni ODM, maana inawezekana. Mungu awabariki.
Asante sana. Tumemaliza hiko kitengo. Nataka kuambia aspirants wote, kuanzia wale wa MCA, tukienda kwa wale wa bunge la kitaifa, bunge la Senate, women rep. Chama ya ODM ni chama kubwa. Mkaunti la Azimio la Umoja ni kubwa. Kama mkikosa tiketi, ibaki jukumu lako la kwenda kutafutia baba Raila Amolo Odinga kura. Hatutaki kusikia tumeenda nomination, umeshindwa na mwenzako, alafu naanza kukimbia kwenda kwa chama ya wasaliti UDA. Hatakukaribisha siku ingine. Kwa hivyo tunawaomba, najua chama cha ODM pamoja na Azimio watafanya nomination ambayo iko sawa na uhaki. Tunataka kuhakikishia kila mtu tukuje tufanye pamoja, sababu jukumu letu kubwa sana ni kutoa watu kila pahali waende wapigie baba Raila Amolo Odinga kura. Wacha nirudishie mdomo bagi, tarudi masaa zetu zikifika. Asante sana.
Skyline Records.
Asante daktari. Naam, naarifiwa na escort commander kwamba kwa dakika 3 sekunde 43 msafara wa viongozi wetu tunawasubiri utakuwa unaingia hapa. Nimuombe mtumishi wa Mungu Joel Imaidoi uwe standby, na niombe kwa sababu wako wageni wengi na mimi hapa mbele naona viti vimejaa. Ochola utanisaidia. Center of power iko hapa. So protocol inasema hivi, from the center of power to the right ni governors wenzake, si namna hiyo? To the left wabunge waliochaguliwa walio vitini, kisha wale wanatafuta nyuma yao. Kwa hivyo hapa mbele tafadhali, I need 6 seats, very clear, na isiwe mbali na center of power. Sitaki Kanini Kega akae huko kwa kona. Si namna hiyo? Inaweza onekana kama hatutaki ndugu zetu, na sisi tunapenda watu. Tafadhali, nafikiri hiyo inaeleweka. Na kwa hivyo niite Evelyn Muthoka hapa kwa jukwaa, na niwakumbushe tu kauli mbiu. Najua kwamba jua imetupiga sana. Imetupiga sana, si ndio? Imetupiga sana, si ndio? Sasa wacha nikuambie kitu. Baada ya miezi 6 Sema hivi, baada ya miezi 6, baada ya miezi 6 Raila Amolo Odinga akipita kwa barabara, kila polisi kuanzia AP, Regular Police, RDU, Anti-Stock Theft Unit, GSU, Military Police, Kenya Army, Kenya Air Force, wote watakuwa wanapiga salute by order, kwa sababu hiyo ni katiba imesema. Na watakuwa wakipiga kwa nini? Kwa sababu watakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya na amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Tumeelewana hiyo? Tumeelewana hiyo? Na kwa serikali ya Raila amesema mara nyingi, hautakuwa unaulizwa kitambulisho. Gari ya polisi ikikupata itakuwa inakuuliza uko na fare. Kama huna fare unapewa lift mpaka nyumbani.
Ama tusiendelee?
Hey!
Tuendelee ama tusiendelee?
Hey! Hey!
Ama tusiendelee?
Tumeelewana? Hey! Polisi akikutana na mama mjamzito anakuuliza utazaa lini mama? Tulete gari ya serikali ikubebee Pampers uende nayo nyumbani.
Ama tusiendelee?
Inyi mna haya. Evelyn Muthoka, na kwa sasa msafara wetu ndio huo unaingia. Msanii Muthoka, kama uko tayari nipatie rero ni rero selector, tuende kazi. Na kwa umbali naona msafara huo ukiwa unaongozwa na escort commander, nipate njia nzuri hapa.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, 'cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off and peel and crash all the steel. Will I ever heal?
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home.
Asante Evelyn Muthoka. Malaba, muko tayari? Weka mikono miwili kwenye hewa. Nikisema Azimio nipe inawezekana. Azimio! Azimio! Kwa njia ya kipekee naomba nitambue uwepo wake gavana wa gatuzi la Mombasa 001 Hassan Joho. Vile vile nitambue kwa njia ya kipekee moto ya kuotea mbali, askari wa baba namba 1 kutoka Suna East, kiranja wa walio wachache katika bunge la kitaifa, Junet Mohamed. Basi kwa sababu ya wakati, na vile vile niombe kutambua rangi ya tao, rangi ya pesa, mrembo wa Murang'a, Sabina, Sabina, Sabina. Basi nimuombe mtumishi wa Mungu Joel Maidoi, Independent Presbyterian Church Malaba. Kwa kifupi tuweke mbele zake Mwenyezi Mungu. Walio kwa jukwaa niombe ukiwa na kofia upate kuvua, hata wewe ndugu yangu, dada yangu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya viongozi wetu. Asante kwa sababu ya safari uliowapa, ewe mfalme. Mungu, tunapoanza mkutano huu, Mungu upate kubariki mkutano huu. Bariki nchi yetu ya Kenya. Bariki rais wetu Raila Amolo Odinga, ili aweze kuwa rais wa tano. Mungu wetu utafanya hivyo kwa imani. Katika jina la Yesu Kristo tunakuomba. Amen. Amen.
Sawa mtumishi wa Mungu, asante na Mungu akubariki vile vile. Tunaenda moja kwa moja, Mheshimiwa Daktari Midenyo. Aspirants wetu wote kutoka MCAs wamezungumza, kutoka ubunge, women rep, hata senators. Tulikuwa tumefikia sehemu ya nyinyi mulio kitini na aspirants wa ugavana. Mheshimiwa, endelea. Niombe nisaidiwe hii sanitizer kidogo.
Governors ambao wako hapa siku ya leo, wabunge wenzangu, viongozi wa chama cha ODM, viongozi wa chama cha DAP na wale wote wako hapa, tuchukue nafasi kuwakaribisha Malaba. Mwakaribisha Azimio! Azimio! Azimio la Umoja inawezekana na baba, kwa sababu tunataka kwenda Busia Town, tutakata haraka haraka. Mniruhusu nianze hii kazi na kuita wale ambao wanagombania kiti ya governor Busia County. Najua vile najua wako hapo watatu wanne, sijua watajipanga namna gani. Wao ni wakubwa wangu, wenyewe wajipange wakuje hapa mbele. Asante.
Jamani mambo, mambo, mambo kwa Yesu. Jamani raha, raha, raha kwa Yesu. Jamani safi, safi, safi kwa
Haya, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Azimio, Azimio. Asante sana. Nafikiria nitachukua nafasi hii kuwakaribisha wote ambao wametutembelea kaunti yetu ya Busia, tukiongozwa na gavana wetu hapa Ojaamong. Gavana 001, karibu. Gavana, haya, Gavana Wangama, asante sana. Gavana Wangamati, jirani wetu hapa, karibu. Kwa hivyo wageni wote ambao wamekuja siku ya leo, vile mmesikia, ni siku ya Azimio. Tumekuja hapa kuazimia umoja wetu, na tumekuja hapa kuangalia kwamba tunaona tunaweza kusupport baba aweze kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Hilo ndio jambo kubwa limetuleta hapa, haswa hapa Malaba. Kwa hivyo mimi nataka kuchukua jukumu hili kwa sababu ya muda, umeona wageni wamechelewa kidogo. Mimi nataka kusema jambo moja ama mbili. Ya kwanza, sisi kama watu wa mkoa Magharibi, nataka kujiunga na wenzangu Ambao wamesema ndugu yetu Musalia na Wetangula wamepotea. Na sisi kama jamii ya Mulembe na watu wa kutoka hapa Busia tunasema riswa, riswa, kwa sababu njia hiyo haituwezi kutupatia maisha bora. So hiyo kama wameenda, sisi tunafurahi kwamba ndugu yetu Wamunyinyi hapa, naona umekuja na chama cha mbolea DAP ambayo ni dawa ya Weta, ya Weta. Nashukuru sana ndugu yangu. I know now you are a party leader. Asante sana. Ya pili, mimi nataka kusema sisi kama wakaaji wa Busia, vile mmesikia mimi nimeitwa katika ile watu ambao wamesimama ugavana. Na 2017 mimi nilisimama ugavana, tukalumbana hapa na ndugu yangu Ojaamong. Wakati huu ndugu yangu Ojaamong anaondoka. Na hapa Malaba nilitembea sana, kweli ama urongo? Na mkanipa kura kiasi cha haja. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Siku tena imefika 2022, watu walikuwa wanaongea ni kama iko mbali. Mimi tena niko kiwanjani kutafuta kura ya ugavana ya hapa Busia. Hiyo mimi naomba 2022 tutatembea pamoja. Na vile umesikia kidogo tu, vile umesikia tumeambiwa sisi wote ambao tuko katika Azimio tufanye umoja na undugu. Lakini mimi niko katika chama cha ODM. Hiyo ndio nyumba ile mimi nitaingia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Ifunguhe. Asante sana. Wacha niite sitting current deputy governor akuje ahutubie.
Jamani mambo, mambo, mambo kwa Yesu. Jamani raha, raha, raha kwa Yesu. Jamani safi, safi, safi kwa Yesu.
Asante sana wageni wetu magavanas ambao wako hapa siku ya leo, party leaders, viongozi wa bunge, members of county assembly, wananchi wote wa Malaba na Teso North na Busia kwa jumla, Emuri ya Koliai, Ingaletosi, mko wazima? Mimi kwa majina naitwa Moses Mulomi, mmenipatia nafasi kama naibu wa gavana. Si tumefanya kazi vizuri? Si nilisaidia kijana wenyu akashika kiti? Sasa tusonge mbele au turudi nyuma? Azimio! Azimio la Umoja! ODM! Safari hii tuko pamoja, tutafanya kazi pamoja, na mimi nawashukuru nyote. Kitu muhimu hapa Busia na amani ya kila mmoja, uhusiano kati yetu sisi zote. Na kwa hivyo mwaka huu mimi nimejitokeza, nitasimama kiti cha ugavana, na naomba Mungu atubariki sisi zote. Asanteni.
Aya, sawa, asante sana Deputy Governor. Sasa kati yetu na wageni wametoka Nairobi, wametoka mbali kwa mbali. Kwa sababu masaa imeisha, taomba kuja seme neno tu kidogo ndio twende headquarters ya Busia. Ningeomba rafiki yangu kijana barubaru Babu Owino.
Ekoti te, ekoti te, ekoti te, ekoti te. Mama, mutu na mutu aluka ndenge ya kobina. Mama,
Haya, haya, haya. Sawa sawa. Vijana ria. Vijana ra. Warembo ha. Wamama.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, 'cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots, if I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself.
Leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Asemaye kesho ni muongo, asemaye kesho ni muongo. Ni muongo. Leo ni leo, leo ni leo. Asemaye kesho ni muongo, asemaye kesho ni muongo. Ni muongo. Ni muongo.
Tumeelewana? Haya mzee, songa songa ili wengine waendelee. Muelekeze tafadhali. Haya, tuelekee.
Azimio! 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 Watu wa Malaba Central, mimi kwa majina naitwa Simon Oruchum, nasimama kiti ya MCA Malaba Central ili kuleta kukomboa Malaba Central na ulete usawa. Ukiwa Mkikuyu, ukiwa Mluya, ukiwa Mteso, tutafanya kazi pamoja tukomboe Malaba. Sawa sawa? Asanteni sana.
Haya, tuendelee. Ukimaliza upande wa kushoto.
Sawa sawa.
Watu wa Malaba we! Watu wa Malaba we!
Sio na nani? Raila Amolo Odinga. Kwa sababu ya kitu moja tu wa Malaba. Raila akiwa rais, Malaba Busia iko na border post 6. Tunataka kwamba border post ya Malaba na Busia ziwe kama ile oil ya Turkana, kwamba pesa ya KRA inachukua hapa Busia 30% ibaki wapi? Busia. Pesa ya KRA ina collect hapa Malaba 30% ibaki wapi? Malaba.
Hey! Mimi kwa majina naitwa Alex Karani de Papa. Mnanijua?
George Samson Ogwe, bwana ya wajane.
Wajaluo, kura yetu iwe nani? Raila Amolo Odinga. Mungu abariki sana. Thank you so much.
Asante sana. Niruhusu niite mama kutoka Mombasa. Ish Mboko, Mishi Mboko.
Tumeelewana? Haya mzee, songa songa ili wengine waendelee. Muelekeze tafadhali. Haya, tuelekee.
Haya, DJ, weka jino kidogo.
Azimio! Azimio!
Lazima vijana wa Teso waone watu wa Mombasa wanajua kudensi ama wanajaribu.
Azimio! Watu wa Malaba Central, mimi
Eka ngoma DJ, tupatie jino.
Anachukua, anaweka,
Le général Dangote,
anachukua, anaweka,
le grand Mopao,
anachukua, anaweka,
Bosi ya Mboka,
anachukua, anaweka.
Tosha hiyo. Malaba hoye! Wapi kelele yake Baba Raila Amolo Odinga the fifth? Mimi najua Busia County na haswa hapa Malaba kwa jamii ya watu wetu wa Teso ni bedroom ya baba, kwani iko nini? Na mimi najua watu wa Busia wako chonjo na wamesimama imara na wameweka sura ya kazi. Si unaniona leo niko kama Brigadier 001 Mama Mishi Mboko kutoka Pwani, na mimi nishaambiwa forward march. Raila anaenda wapi? Ikulu. Sisi kule Pwani tukiwa na jemedari mkuu Ali Hassan Joho, tunasema hakuna nafasi ya tangatanga na hakuna nafasi hata mara moja ya tangatanga. Lakini nataka nipeane one message na nimwambie tangatanga, vijana hoye, wacha nitoe una ujumbe, nataka ufike kwa William Samoei Ruto. Nakwambia Ruto, koma mwana kukoma, tena ukome sana. Ati unaita baba puppet, ati unaita ati anaita baba, excuse me. Wewe kabla hujajua uongozi ni nini, baba alikuwa anatetea Wakenya. Kabla hujajua Wakenya wanaishi vipi, baba alikuwa detention akitetea Wakenya. Wewe kabla hujasimama, baba alikuwa amejua vijana wa Kenya wanahitaji nini. Wakati Wakenya wanapelekwa kwenda kufinywa kule Chemba, kule Nyayo kule, wewe Ruto ulikuwa wapi? Alafu ati leo, oh, Raila Odinga ni puppet. Shame on you! Hakuna siku Raila Odinga atakuwa puppet, isipokuwa wewe umekuwa puppet tangu 1992, na mazee utaendelea kuwa puppet tu wewe. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Hii siasa ya sasa Ni siasa ya Wakenya, ni siasa ya vijana, ni siasa ya kina mama, walemavu na wazee, na tumeweka sura ya kazi. Hatucheki na mtu. Ati mtu amekuwa mnafiki wakati anaona Uhuru Kenyatta amefanya miradi mizuri, anasema oh, I also need to have some credit. Akipiga kona kidogo, oh, Jubilee haifanyi kazi. Utawacha unafiki, utawacha unafiki. Wewe kama vilikushinda kula, sisi havijatushinda kula. Kama ni Raila Amolo Odinga ni shujaa wetu and is going to be the fifth president of the Republic of Kenya, our Mandela of Kenya, our Mandela of Africa. Wapi kelele yake ya baba Raila Amolo Odinga wewe?
Asante sana. Mama ni mmoja. Mama Florence Mutua, kuja.
Hey, mama ni moja tu. Mama ni moja tu.
Malaba oye! Malaba ria! Vijana fire! Mumefurahi, mumeona gavana wetu Joho. Nataka kuwakaribisha wageni wetu nyinyi wote, led by our governor Joho. Hii inaitwa brigade ya baba ya Azimio, na leo amekuja hapa kuendelea kuuza manifesto ya baba kama president wetu. Nikisema baba the fifth, mnasema inawezekana. Baba the fifth, Baba the fifth, 6,000 mfukoni, mnasema inawezekana. 6,000 mfukoni, universal health care, baba State House. Hawa watu wote wako hapa leo kutafutia mzee kura, lakini hapa Busia wamekuja tu kutusalimia na kutujulia hali, kwa sababu mnajua Busia ni bedroom ya baba. Kichwa iko hapa Teso, miguu amepeleka mpaka Budalangi. Malaba oye! Muko tayari kupeleka baba State House? Wangapi nione kwa mkono kura ya baba? Na baba akienda kuwa the fifth, Mama Florence Mutua anakuwa the second governor of Busia County. Wangapi wamekubali? Mimi naomba watu wa Busia County tufanye kampeni za amani, tupendane, kwa sababu kura sio adui. Kuna wale watabaki, kuna wale wataenda, lakini sisi sote tutaendelea kuishi wapi? Hapa Busia County. Kuna kazi nyingi za kutosha watu Kenya. Watu wawache kupigana, kwa sababu kitu muhimu ile sisi tunataka mtu kama Mheshimiwa Sabina Chege kutukanwa na wanaume wanasimama wakiongea mambo ya Sabina Chege. Mumekataa hiyo maneno? Simama, uza sera zako, wachana na Mheshimiwa Sabina Chege. Sisi ni brigadia ya baba na tutaendelea kuuza mambo ya baba.
Asante sana. Kwa hivyo acha sasa nipeleke microphone kwa wakubwa wetu. Sisi tunaombea heri, vile wenzangu wamesema, tufanye kura ya amani, tukampeni kwa amani. Asante sana. Wacha tusikize vigogo wetu, tuendelee mbele. Asante sana, Director of Elections huyo.
Haya, haya, watu wa Malaba tusalimiane kwa mkono. Tusalimiane kwa mkono, Ruto aone pali yako saa hii. Haya, haya. Jambo la kwanza, nataka kumaliza hii mambo ya Sabina Chege. Sabina Chege juzi aliongea akasema kulikuwa na wizi ya kura. Hiyo mimi nataka kuambia William Ruto, hiyo ni ukweli mtupu. Supreme Court ilikuwa imebatilisha, ilitupa nje uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8 2017 Philip, si baba alishinda Supreme Court akasema hiyo kura ni bandia. Tena wakarudia tarehe 26. Tarehe 26 nyinyi mlipiga kura hapa Teso. Mlipiga kura hapa Teso. Sasa William Ruto anamwambia Sabina Chege ati sijui apunguze nini. Wewe pia punguza hizo vitu unafanya usiku nani? Hapana, leta ujinga hapa. Umesikia maneno? Hiyo kura mimi nasema ya kwamba 2017 kulikuwa na shida ya uchaguzi. Mpaka Supreme Court ikaharibu hiyo uchaguzi. Wakarudia baada ya mwezi 2. Baadaye handshake ikafanyika. Ndio nchi ikatulia. Sasa sisi tunajua Ruto wewe ni mwizi ya kura. Sisi tunajua. Na safari hii tumekupima kabisa. Hakuna pahali utapita. Safari hii hakuna pahali utaibia mtu ku. Jambo la pili, mwizi ni mwizi ni mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Bas, kumbe nyinyi watu wa Malaba mmeshika rada. Jambo la tatu, mimi nimeona Ruto anatembea kwa kila safari hapa, kila rally hapa, na nimeshangaa watu wazima, wanaume wakubwa ambaye walikuwa wanatudanganya, walikuwa wanasema wanataka kuwa rais ya Kenya, sasa wanafuata Ruto kila pahali kama kondoo. Tunasema shetani ashi, shetani ashi. Mimi saa hii nimesikia kwa redio saa hii ati mkutano inafanyika hapo Amalemba. Wewe unaweza leta mtu kwake nyumbani kama bibi harusi jameni? Hiyo si ni aibu kubwa sana? Hiyo ni aibu kubwa sana. Shetani ashi. Jambo ya muhimu ni ya kwamba Baba Raila Amolo anataka kubadilisha maisha ya Wakenya. Anataka kuleta hapa Kenya usawa. Anataka kufanya maisha ya Kenya iwe sawasawa. Amesema ya kwamba familia ambayo hawajiwezi watapata kila mwezi shilingi elfu ngapi? 6,000. Amesema ya kwamba watoto ambaye hawana karo ya shule watasomeshwa na serikali yake bure. Amesema wale ambaye wanataka matibabu ambaye hawezi kulipia matibabu watatibiwa kwa bure. Si amesema namna hiyo? Wangapi wanasema uchaguzi inayokuja ni ya Raila Amolo? 2022 rais ya Kenya ni nani? Raila Amolo Odinga. Kabla sijaita marafiki zangu, nataka kusema hivi. Mimi nataka kuambia William Ruto ya kwamba William Ruto, heshimu mkubwa yako ambaye ni Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Awache kutusi rais kila saa. Awache kutukana rais kila saa. Nimesikia Murkomen sahi akisema ati rais heshimu State House, awache kukutana na wananchi huko State House. Na hii nyumba ya Deputy President ambayo iko Karen, ambayo imekuwa kama choo, kila mtu anakwenda kuhara huko. Hiyo ni nyumba ya serikali ama sio nyumba ya serikali? Hiyo sio nyumba ya serikali ama sio nyumba ya serikali? Sisi tunataka William Ruto ahamishwe kwa hiyo nyumba, kwa sababu anatumia vibaya, anatumia kwa siasa peke yake, hatumii kuendesha kazi ya serikali hapo ndani. Niseme nisiseme? Wacha nitarudia kwanza niite marafiki zangu. Haya. Nataka kualika hapa. Umeshaongea? Nataka kualika dakika kidogo kiongozi ya wamama ya chama ya OD. Rudieni sema hata kama Wamunyinyi amekaa hapa, rudia OD OD. Pana tishwa na Wamunyinyi na mandevu yake hapa. Haya, kuja hapa mama ongea. Oh, umeshaongea? Oh, asante sana. Sasa nataka kualika mheshimiwa kutoka Murang'a, Women Rep ya Murang'a, Mheshimiwa Sabina Wanjiru Chege.
Uzuri wako naujua mwenyewe, sikuachi pengine uniache wewe, alimradi unanipenda, peke yetu tutaishi kwenye dunia, sikuachi.
Endelea.
Aya, hamjambo. Malaba Yoga, mko salama? Nyinyi ni jeshi la baba. Wacha nione kama mnashikilia baba vizuri hapa.
Asanteni sana, yangu yatakuwa machache sana. Kwanza ni kukuja kuhakikishia kwamba pale kwa mlima sisi tumeshikilia baba, na nyinyi ndio mko kwa boda hapa. Nataka kuwauliza, mlichukua kura zenyu? Mumechukua kura zenyu na mko tayari ili tarehe 9 mwezi wa 8 tuseme baba atakuwa ndani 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 kabisa. Mimi nimekuja tu kuhakikishia kwamba kule kwa mlima tuko na baba. Alitutembelea juzi na nikampatia viatu za kupanda mlima, nikamuonyesha shortcut vile atafika kwa mlima. Sasa nilikuwa kuangalia kama mmechunga vizuri, na ninaona watu wengine wamejawa na makasiriko. Tuambie wachani makasiriko, wachani makasiriko. Sasa tukipenda baba, tukishikilia baba, kwa nini wanakasirika? Sisi tunajua baba ndio tajali wa mama, na ndio tumeona sisi wote tumesema sisi ni jeshi la baba, sawa sawa. Nikisema inawezekana, si ndio tunaenda pamoja? Inawezekana, iwezekani? Inawezekana, iwezekani? Baba ako na Baba Care ambayo atachunga sisi wa mama, sawa sawa. Atachunga vijana, atachunga wazee. Mimi nataka kuwauliza au wengine isipokuwa makasiriko, kuna kitu kingine wametuambilia? Au tunasema ni wa Kenya kwi? Kenya kwi? Watu wa Kenya kwisha, tusimalizie Kenya, alafu wanatuletea makasiriko. Tuambie wakwende. Tuambie tena wakwende. Wacha tuone baba atakuwa the fifth. Mikono yenyu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, anayefuata ni Masai original. Masai sio Masai duplicate. Masai mwenyewe anaitwa Ledama Olekina, senator wa Narok County. Senator, karibu.
Haya, watu wa Nambale, hamjambo? Hamjambo tena? Eh? Unajua nimesema Nambale hapa Kapina kwa sababu Wamasai wangu wamejaa hapa bwana. Si ndio? Hata chifu wa huko si alikuwa Masai? Mimi nimekuja kuhakikishia nyinyi na hao Wamasai wanaishi hapa Kapina hapa Nambale ya kwamba Wamasai wa Narok wote, wa Kajiado, wa Transmara, wa Marsabit, Kenya mzima wamesema Raila tosha. Ama namna gani? Mimi ama nichukua Wamasai niwapeleke kwetu? Si ni wenyu? Si unaona Wamasai wako kila mahali? Sasa sikizeni niwaambie kitu kimoja. Unajua hii watu ya Tangatanga wakiongozwa na William Ruto ni watu wananishangaza sana. Watu wanachezea sisi akili. Ukisikia saa hizi Ruto anakimbia anapiga ile CBC, ile competency based curriculum. Yeye mwenyewe anasema, anajipiga kifua, anasema kwa miaka 10 amefanya nini? Anajua ile kazi yote imefanywa Kenya. Mi namuuliza yeye, ulikuwa wapi Kenya cabinet ikipitisha CBC? Sio ni ukora? Hii watu hakuna content wako naye. They have no substance. Wanakuja wanawadanganya, wanaambia sijui bottom up, bottom up. Na ukiwauliza hiyo bottom up ni nini, hawajui. Umai kuona wakiulizwa wanasema waambie wakwende kabisa. Wakwende kabisa. Baba amekuja na very solid issues ambayo anataka kuresolve. Baba amesema watoto wengi hapa hawapati elimu kutoka primary mpaka secondary. Si ni ukweli? Amesema akishachukua usukani atahakikisha kwamba hawa watoto wote transitioning level is 100%. Si hata nyinyi watu wa Malaba mnataka kwenda university ama namna gani? Baba amesema hapa hivi muko na blue economy. Blue economy. Nchi zingine za nje wale watu ambao wako na blue economy wanaishi kama wadosi. Sisi tunataka Wateso wote ambao wanaishi hapa Malaba waishi kama wadosi pia, ama namna gani? Ndio tunasema baba ako na substance. Baba amezungumzia maneno ya universal healthcare ambayo inaitwa Baba Care. Wewe ukuwa mgonjwa usiwe na wasiwasi. Olekina kuwa mgonjwa, ile healthcare Olekina anapata ndio pia wewe upate hiyo healthcare. Sio ni substance. Ingine ambayo ni muhimu sana. Tumekaa miaka mingi hapa, tuko na nini? Tuko na traffic jam, traffic jam, traffic jam. Baba amesema kutoka Manduku mpaka Busia Itawekwa bypass, itawekwa dual carriage, ama namna gani? Sio ni kitu ya kuinua uchumi? Basi hebu nionyesheni kura za baba zote, kura za baba.
Asante. Asante, asante sana, asante sana Senator.
Haya, asanteni sana.
Anayefuata ni mbunge kutoka huko Mount Kenya pia, kutoka Nyeri County, anatoka Kieni constituency, anaitwa Kanini. Kanini.
Anachukua, anaweka,
Le général
anachukua, anaweka.
Haya, Malaba hoye! Malaba hoye! Baba endelea ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Wacha nione kura ya baba hapa. Magai he. Hey. Hii yote ni ya baba. Na sasa nataka kuwahakikishia, mimi nimekuja na ujumbe moja tu, moja kutoka kwa mlima. Na ninataka kuwaambia kwamba sisi hatujawahi chagua baba, hatujawahi patia baba kura. Lakini tarehe 9 mwezi wa 8, Kanini Kega, Wakikuyu wote wa Mlima Kenya, tutapanga foleni tuchague Raila Amolo Odinga awe rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Na mimi nasema kwa sababu nimetoka Mlima Kenya, na hata kesho tutakuwa kule. Sisi hatujawahi chagua baba, na tulikuwa tumemwekelea uongo mingi, hata tumeomba msamaha kwa baba. Baba tusamehe, tumesema uongo mingi sana yako, na baba akatusamehe. Mimi nataka niwahakikishie kwamba ninyi ambao mmekuwa hapa mmeshikilia baba, mkishikilia baba na sisi watu wa mlima tuongeze kura zetu, Raila Amolo Odinga atakuwa rais wa 5 saa 2 ya asubuhi. Ya mwisho nikimalizia, Musalia Mudavadi, you have been a very good person. Umekuwa kijana mzuri wa hapa, lakini umepotea njia. Musalia Mudavadi umepotea njia. Amepotea njia kabisa. Wacha niwaambie, Musalia akija hapa anasema anasimama kiti cha rais. Ukweli ama si ukweli? Akienda Sugoi nasikia wanang'ang'ania kiti ile ikiwa ya Echesa, kiti ya sports minister wakiwa na Wetangula. Wao ndio wanang'ang'ana, mimi ndiye nitakuwa waziri, huyu mwingine ndiye atakuwa waziri. Ambieni Musalia Mudavadi, rudi nyumbani, support baba, hapo ndio mnaonekana utakuwa na nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, nimeona matusi ambayo inarushwa na deputy president. Kijana tu, hata mimi naona karibu tuko miaka moja, lakini hana heshima na wakubwa wake. Unaona juzi anasema ati Raila amekuwa mzee, hawezi ongoza nchi. Seriously, riswa. Anasema ati Raila ako na miaka mingi hawezi kuongoza nchi. Ni miaka inaongoza ama ni akili? Unaweza kuwa mzee lakini akili zako ziko sawa sawa, ama naweza kuwa kijana lakini akili zako ni wheelbarrow. Eh? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Kwa hivyo mimi nataka tutoke na hakikisho moja hapa kwamba tarehe 9 mnataka mbebe mkono juu kwamba tutaamuka asubuhi, wale wako hospitali tutawachukua, tuhakikishe baba ako rais wa 5 wa jamhuri yetu ya Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa, asante sana. Sasa anayefuata ambaye ni wa mwisho ni party leader. Party leader wa DAP, Mheshimiwa Wafula Wamunyinyi, mbunge wa Kanduyi. Mheshimiwa, karibu.
Hebu nipatie salamu ya baba hapo. Hebu nipe hiyo salamu ya baba basi. Nipe hiyo salamu ya baba basi, asante. Ya kwanza nasema tu kwa ufupi, kwa sababu najua tunaenda mkutano mwingine. Wengi nyinyi mnanijua hapa, si ni kweli? Mimi ni nani? Dawa ya nani? Junet, unasikia mimi ni dawa ya nani?
Weta.
Asante. Sasa sisi tuko hapa kama watoto wa baba. DAP, ODM na wengine, hata ya David Ochieng na zingine, yote ni watoto wa baba yetu. Ajenda kubwa Ile tunafanya sasa, lazima tuhakikishe baba anaingia. Lazima tuhakikishe baba anafanya nini? Wale wakora, wale matapeli, hao ndio matapeli kabisa. Watu ambao umejua wanafanya makosa mengi kupora nchi yetu ya Kenya. Hata ule mwingine mnasema mimi dawa yake, najua alikula embassy ingine huko Japan. Si mnakumbuka? Na alipofanya hivyo baba ndiye alimuokoa. Sasa anarudi kutusi baba. Huyu mtu bure kabisa, jinga kabisa. Sisi tuko hapa tumwambie nyinyi, tafadhali, mtu yeyote kama huyu anatembea akisema akina mama mboga, ati anasema boda boda, mkokoteni, sibi bottom sideway ama huyo anaongea juu ya mama mboga, amekuwa kwa serikali for more than 30 years, miaka zaidi ya 30 ako kwa serikali. Leo 2022 anajua iko mama mboga. Seni ukora tu anatumia hiyo. Bodaboda hawajaanza mwaka huu, bodaboda walikuwako. Anataka kutumia hiyo ukora ati ndiye apate nafasi aingie huko waibe mashamba zaidi. Mutakubali tuibiwe? Mutakubali tuibiwe? Mutaamua mtapatia baba kura? Hiyo tu ndio sisi tunataka, kwa sababu tuko na muda mchache. Nataka kila mtu aweke kura yake vizuri. Mnaweka vizuri? Muhakikishe tarehe 9 tunaingiza nani? Hiyo tu. Onyesha kwa mkono nione watu wa Malaba. Thank you very much. Asante sana. Thank you.
Asante sana party leader.
Thank you.
Wafula Wamunyinyi. Mzee wa bunge. Sasa nataka kwenda juu sasa nimkabidhi gavana wa hapa Mheshimiwa Sospeter Ojaamong.
Asante, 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 asante. Iteso angi paran. Ngale tosi. Nyeka jepongo de ka Teso kere. Are namana madunga kitukes kere ne kupetoni. Ajenyongo osi upenda kiranga tenan. Kitema sosi chagere dos Raila kura abongelomi. Kam kitunga kale jas ne yote. Nga ejeni Raila kala nyau. Kingita ata kingite yo kesi kule pekere kane nga ejeni. Kwa hivyo keda Raila raune president jaso sile to magere mam. Sasa na Raila pugana oko na sasa, eh? Raila ngai na so mamosa jauzu ke wasiwasi mama jauzu nyena baba jauzu nyena jaso neni pe mere. Kwa hivyo kanuke saa onga budo mnake mana mana akwapana yote bongi sa truck akna ka Polonia budna lomo lomo Teso ne yote pe kale mdu kura ilu kaina kisangai Raila Odinga mere. Wacha nichukue hii nafasi nilete Bwana Wangamati, Gavana Wangamati.
Haya, haya, nipatie mkono ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Vandu ve mulembe, mulembe swa. Vijana oye! Vijana oye! Pia mimi nimekuja hapa kama gavana wa jimbo la Bungoma kusema sisi tunataka mkoa wa Magharibi, Busia, Kakamega, Bungoma, Vihiga na Trans Nzoia, tusimame pamoja na baba tarehe 9 mwezi wa 8. Mutasimama na baba? Mtasimama na baba? Ya pili, mimi nataka kushukuru Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Kwa kuchukua hao wakora, Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, ametutolea mzigo hapa Western Kenya. Halo, mnakubaliana? Na pia siku hizi tunasema buy one get one for free. Ebu rudia, buy Moses Musalia Mudavadi for free and then get, buy Musalia for free and then get. Ya pili, Weta anakuja kama sosa, sio? Ya pili, jana nimeona walikuwa, juzi walikuwa na mkutano Nakuru, na mimi nataka kuambia watu wa Kenya Kwanza, network imepotea. Kwa hiyo mkutano wakapatia Weta mic, akapigia debe Azimio. Hello? Akasema nini? Kwa roho yake tarehe 9 mwezi wa 8 Weta atapigia baba kura. Sawa sawa. Sawa sawa. Ya mwisho nataka kuambia kila mtu, nimeona watu wakizungumza sana, viongozi wakisema oh, rais hatakikani kuingilia succession politics of this country. Mimi nataka kuambia kila mtu, hata magazeti ziko hapa na rais wa Kenya ana haki ya kutembea na kutafuta kura na kusema huyu awe rais wa Kenya tarehe 9 mwezi wa 8. He has a democratic right ya kutafutia na kusema huyu lazima awe rais kwa sababu yeye anajali masilahi ya watu wa Kenya. Hello? Alafu watu wengine wanatembea wanasema baba ni project. Mtu alisimama 2007 akashinda kura ya 2007, mkamuibia. 2013 akasimama kura akashinda, mkamuibia. 2017 akasimama kura akashinda, mkamuibia. Huyo mtu anaweza kuwa project kweli? Hello? Anaweza kuwa project? Hebu nipatie mkono watu wa Busia. Hapa Western bedroom ya baba ni Busia. 2017 kwa watu 10, watu 9 walipigia baba. Na tunataka muendelee hivyo. Mtasimama na baba? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, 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 asante kwa wageni wetu hawa Wateso. Nimefundisha hawa kupiga kura double double, eh? Ama mmesahau? Mteso mmoja anapiga kura double mpaka zinashindanga kaunti ngapi? Muzoee hiyo na muendelee na hiyo. Sasa nichukue muda kumkaribisha Bwana Joho, Gavana Joho.
Maisha ni yangu, wewe shughulika na yako. Napenda za kwangu, wewe shughulika na kwako. Mimi sipangwi ngwe, sipangwi ngwe, mimi sipangwi ngwe.
Malaba oye! Malaba mambo! Muko ngangari, muko ngangari kinoma. Tusalimiane na mkono namna hii hey. Mimi nataka niwaulize, hii ni ngome ya Raila Amolo Odinga. Hawajasikia. Hii ni ngome ya Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niwaambie, tumekuja hapa kuwakumbusha tu, lakini tuna imani kama ikifika tarehe 9 saa 5 usiku, rais wa tano atakuwa Raila Amolo Odinga. Hawajasikia hiyo? Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 saa 5 usiku, rais wa tano atakuwa Raila Amolo Odinga. Mimi nimebambwa, nimeangalia Malaba hii, Nikajua nimebambwa kinoma. Na leo nataka kuambia, nimeona kina Ruto wanabweka bweka. Mimi nawaambia wewe Ruto, wewe fanya heshima sana wewe. Baba hapana saizi yako, ama hajui hiyo. Raila hapana nini? Saizi yako. Huwezi fikia Raila kabla upitie hapa kwanza, my friend. Huwezi kupitia Raila mpaka upitie wapi? Hapa. Na mimi ukileta noma na kuletea noma. Ukileta mbaya na kuletea mbaya. Hajasikia kama iko noma, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya. Safari hii watajua hawajui, sivyo? Na mimi nataka niwaambie tofauti ya Raila Odinga na William Ruto ni kama mchana na usiku. Ni kama nini? Mchana. Raila Odinga akiweka ahadi anakamilisha. Ameweka ahadi ya katiba mpya ilikamilika kukamilika, ya ugatuzi ilikamilika kukamilika, ya masomo bure pamoja na Kibaki ilikamilika kukamilika, ya mabarabara ilikamilika kukamilika. Ruto hata mimi nimembadilisha jina, anaitwa ule bwana wa mapromise. Hata namtafuta yule jamaa aliimba nyimbo anaitwa Party After Party. Mnajua hiyo? Nataka nimwombe abadilishe, amtengenezee nyimbo ambayo inasema promise after promise. Promise after promise after promise after promise after promise. Hajasikia hiyo? Hebu tuone pamoja. Promise after. Hey! Mimi nataka niwaulize Wanyamalaba, naibu wa rais William Ruto amekuwa naibu wa rais kuanzia mwaka wa 2013, sivyo? Mimi nataka kumjua, mimi ni mtu wa kuhesabu sana, eh? Mtahesabu na mimi? 2013, 2014, 2015, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20. Unakuja na wilbaro Malaba, kwenda zako wewe. Akwende, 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 akwende. Na pale waliopo wanafaa wajue safari hii watajua hawajui, watajua. Unajua, mimi nataka niwaambie, nimetembea na gari kuanzia Siaya na nimeona hapa ile mpango baba ako nayo, hii jimbo lenu litabadilika liwe jimbo la kisasa. Nina hakika kwa sababu Raila Odinga maisha yake yote tangu aanze siasa, tangu alivyokuwa shule, jukumu lake amebeba katika kifua ni jukumu la mwananchi wa wapi? Kenya, sivyo? Hata mimi nashukuru baba amenitoa mbali, baba amenitoa mbali, baba amenitoa mbali, baba amenitoa mbali. Na nataka niwaambie, mimi nina hakika kuna wengine wengi hapa ambaye wana nia ya kupigia urais siku za usoni, sivyo? Mimi najua siku moja nitakuwa rais, mimi najua. Lakini kwa sisi watu wa kutoka jamii ndogo ndogo, njia yetu pekee ya kupata uongozi wa kitaifa ni mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8 tupigie Raila Amolo ili baba atengeneze njia, njia ikuwe nywe, ikuwe level playing field, so that anybody from the smallest tribe of this country can be able to become the president of the Republic of Kenya. Sivyo? Sivyo? Mimi nimekuja hapa, nataka niwaambie si mara ya kwanza wala haitokuwa mara ya mwisho. Tumesema safari hii wakivyoga tunavyoga. Ama namna gani? Wakivyoga tunavyoga, wakikanyaga tunakanyaga, wakibisha tunabisha, wakileta diambo tunaleta diambo, wakileta noma tunaleta noma, wakileta mbaya mbaya, mpaka Raila Amolo Odinga aingie wapi? Hey, tunakubaliana? Hebu tuonyeshane kwa mkono namna hii, namna hii. La mwisho nataka niwaambie na nimshukuru Rais Uhuru Kenyatta.
Rais Uhuru Kenyatta amefanya kazi kubwa katika taifa letu, na yeye ana siri nyingi ambayo watu hawana, na akisema, na amejitolea kijasiri kusema kwamba atatoa ushauri njia bora ya kufuata ni ipi. Kuna ubaya hapo? Kuna ubaya? Si yeye wamjua yule jamaa aliyekuwa karibu yake? Kuna mtu amjua kuliko yeye? Na akisema ule ni hivi ni hivi, hapo kuna ubaya? Si ni hivyo hivyo tu? Na mimi nimemsikia Junet akisema hapa, na mimi nitaka kuuliza nyinyi, nimewasikia mko noma. Nimemsikia Junet akiuliza mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Sisikii mimi. Mwizi ni nani? Hebu nionyesheni ile nguvu ya hapa. Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mtampatia huyo mtu aongeze Kenya kweli? Mtampa? Mimi nimeshangaa, lakini sio neno. Nimeshangaa hapo jana. Yaani wewe deputy president mzima unakaa kwa jukwaa kubishana na Sabina Chege. Sabina Chege. Sabina Chege. Yaani wewe naibu wa rais, manake najua atapelekwa hiyo video hiyo. Let me tell you, wewe mzee mzima unashika hii kitu na utusi Sabina Chege. Wewe vipi wewe? What is wrong with you, my friend? Wampelekee? Wampelekee? Ama nirudie asikie? Wewe William Ruto, wewe mzee mzima, naibu wa rais mzima, umekosa kazi ya kufanya, unamtusi Sabina Chege. Bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Ya mwisho, mnanihakikishia kwamba tarehe 9 mutarauka saa 11, mukapange foleni, mupigie kura Raila Amolo Odinga. Mungu awabariki.